Mwenyezi Mungu kiukweli huu ulikuwa msimu mzuri sana kwangu mimi. Nakumbuka ATN tulikuwa magolikipa watatu, nilikuwa mimi, Tinoko na golikipa alopandisha timu ya Geita Gold. ATN alikuwa anamwamini Tinoko kwa sababu ni goalkeeper experience nakumbuka. Alipewa nafasi ya kucheza, lakini na namshukuru Mwenyezi Mungu pia na mimi akanipa nafasi. Ndio mechi yangu ya kwanza kucheza nakumbuka ya Premier, kucheza na timu kubwa. Nimecheza na Yanga, tulifunga goli moja, lakini namshukuru Mungu ile mechi ilikuwa nzuri sana kwa sababu na ndio mechi ambayo mwalimu alianza kuniamini katika mechi hiyo. Yeah. Lakini huu yani naweza nikasema ndio msimu mzuri katika maisha yangu ambao yote ya mpira niliocheza. Timu ilikuwa changa, ndo mara ya kwanza kupanda Premier, lakini mambo mazuri ambayo nimeyafanya katika Premier NBC ya mwaka huu, kuna kipindi timu ilikuwa inahitaji matokeo na bila kusimama imara kiukweli hauwezi kupata matokeo. Nakumbuka mechi ya Kagera ndo mechi ya kwanza sisi kupata matokeo. Mechi ilikuwa ngumu sana, lakini namshukuru Mungu nilifanya vizuri sana. Pia na nakumbuka kuna mechi ya Mtibwa Sugar na mechi ya Azam. Nimecheza penalti katika mechi ya Mtibwa, nimecheza penalti katika mechi ya Azam. Timu inahitaji matokeo na pressure ni kubwa, lakini namshukuru Mwenyezi Mungu timu iliweka sehemu salama. Kikubwa ni msimu mzuri kweli ulikuwa kwangu, ingawa una changamoto nyingi sana ambazo nimekutana nazo. Lakini kama mchezaji katika msimu ambao nimefanya vizuri na namshukuru Mwenyezi Mungu, basi ni msimu huu. Ushindani ulikuwa mkubwa sana na changamoto zilikuwa nyingi kutokana na wafadhili wameweka pesa nyingi sana katika hii ligi, na ndio maana kila mtu alikuwa anaamini kabisa anaweza kufika katika sehemu ambayo ni nzuri, ili aweze kufika katika sehemu nzuri na ili aweze kupata pesa nzuri tena pia. Lakini pia timu zipo chache. Huu msimu ulikuwa ni mtu ukilegea tu kidogo unashuka. Matarajio ya timu yetu ni kuweza kuendeleza kuipaisha zaidi Geita Gold, kwa sababu wachezaji wengi ambao wamecheza katika msimu uliopita bado tupo, umeona? Na naamini kwa uwezo wa Mwenyezi Mungu tukiendelea na jitihada zetu tutafika mbali zaidi ya hapo. Lakini pia tunaamini kabisa tuna challenge kubwa, kwa sababu hakuna mtu ambaye sasa hivi hawezi kuibeza Geita akikutana naye. Nyakati mbaya ambazo nimekutana nazo katika mwaka huu NBC, nakumbuka ni mechi ya Mtibwa. Timu ilikuwa inahitaji matokeo, lakini mimi nilifanya mistake. Goalkeeper kufanya mistake ama kufanya mazuri, labda uache kucheza mpira ndo hawezi kufanya mistake. Lakini na kama unaendelea na mpira inatokea kufanya mistake. Lakini ile mechi ya Mtibwa iliniuma sana. Nakumbuka nilipigwa mpira ambao nilikuwa na uwezo wa kusave, lakini nikataka kung'ang'ania, nikaingia namba ya golini nakumbuka. Sipendi kufanya matukio kama haya, lakini inatokea katika mpira. Mechi nzuri ambayo naikumbuka kwangu mimi ni nzuri ni ile tumekutana na Simba Mwanza. Ni game ambayo ilikuwa ina pressure, lakini namshukuru Mungu siku hiyo nilikuwa sina pressure kabisa. Mshukuru Mwenyezi Mungu hata baada ya kuondoka ATN, mwalimu kuja kwa kocha mkuu Minziro aliendelea kuniamini. Lakini timu ilikuwa ipo katika pressure sana kwa sababu timu ilikuwa inahitaji matokeo. Nilijisikia faraja kiukweli kuchaguliwa katika nominees ya magolikipa watatu bora nchini Tanzania. Lakini mimi naamini mimi au sisi na tuliochaguliwa si bora kama wengine waliopita nyuma yetu ama wanaoendelea kupigania vipaji vyao. Lakini kutokana na jitihada na kufanya vizuri katika ligi pia imenipa challenge na changamoto na imeniongezea kuwa nifanye kazi kubwa zaidi ili niweze kuendelea kuwaaminisha watu kwamba sikuchaguliwa pale kwa bahati pia.
Striker ambao kiukweli walikuwa wananipa sana challenge ni katika uwanja wangu wa mazoezi nikiwa Geita, akiwa Daniel Lyanga, George Mpole, watu ambao wamenisaidia kuwataki maseka wa timu pinzani, kufeel kwamba ni kitu cha kawaida. Kiukweli uwanja wa Nyankumbu ni mzuri kwa sababu kuna hamasa kubwa ya wanafunzi na washabiki kwa ujumla, kwa sababu Geita bana wanapenda mpira na timu yao ndio msimu wa kwanza umepanda. Kwa hiyo mechi yote ambayo inatokea katika ule uwanja wa Nyankumbu, support inakuwa kubwa sana. Historia yangu ya mpira imeanzia na Tabora nikiwa katika sekondari ya Mihayo Secondary School. Namshukuru Mwenyezi Mungu, kuna wazungu walikuja wa Tanzania Soccer Academy ambao ilikuwa ni Bolton Wanderers wa wazungu. Walinichagua katika kituo cha TFF pale ambao nilikuwa mimi, Thomas Ulimwengu nakumbuka, Isa Rashidi, Hassan Kesi. Wakaja wazungu pia wa Aspire. Ilikuwa ndo mara ya kwanza Aspire wanakuja Tanzania. Nilipata bahati pia ya kuchaguliwa kwenda Kenya kufanya majaribio. Tumeenda Qatar kule, ilikuwa ni Doha. Namshukuru Mungu katika wale ambao tuliochaguliwa kule kati ya wa Nigeria, Senegali, Malawi, nilipata pia tena bahati ya kuchaguliwa katika wachezaji ambao katika tournament ya wachezaji wa under 20 ya pale Aspire. Nilicheza kama goalkeeper wa Aspire. Namshukuru Mungu nimekutana na kina Enzo Zidane kwa sababu na tulicheza na Madrid, Copenhagen, Barcelona. Nakumbuka nilipata mpaka tuzo ya goalkeeper bora. Lakini kitu ambacho kiliniangusha katika ile timu ni discipline. Hakuna kitu kizuri katika maisha kama discipline. Discipline ndio iliniangusha katika Aspire. Tuligawa jezi nakumbuka za Nike. Zilikuwa kubwa zile jezi, lakini mimi nikavaa jezi yangu, kitu ambacho siwezi kukisahau katika maisha yangu ya mpira, kwa sababu wao wanadhaminiwa na Nike, lakini mimi nilivaa Adidas. Nakumbuka kipindi kile, kwa sababu jezi ilikuwa kubwa za wale, na si unajua utoto sometimes, nikavaa jezi yangu ndogo, kitu ambacho kilimuuzi sana mwalimu ambaye alikuwa ananipenda sana na akiamini kama Khomeiny bana ana kipaji, lakini wenzetu wanafuatilia sana vitu hivyo yani. Discipline kwa mchezaji ni kitu kikubwa sana. Nikarudishwa huku Tanzania, lakini hawakuniambia kwamba umeshindwa au la, waliniambia na utapigiwa simu. Nilifanya vitu vizuri na nakumbuka mpaka tuzo ya goalkeeper kule kwenye tournament hiyo kubwa niliipata, lakini haikuwa ndio chachu ya mimi kwenda kurudi kule. Discipline iliniangusha. Namshukuru Mwenyezi Mungu nikarudi kwenye akademi yangu ambayo nilikuwa nimezoea kila siku, ambayo ni Tanzania Soccer Academy. Baadaye nakumbuka kuna kiongozi wa Mtibwa Sugar, Jamal Baisa, alipenda uwezo wangu, nikachukuliwa nikajiunga na timu ya vijana ya Mtibwa Sugar. Tumulaba akafurahi uwezo wangu pia, nikapandishwa na katika timu kubwa ambayo nilikuwa mimi, Kado, nakumbuka na Dida. Sikuweza kupata nafasi ya kucheza na ilikuwa sio msimu mzuri kwangu. Nikaondoka nikajiunga na Mshikamano. Nicheza Mshikamano lakini sio kwa mafanikio pia. Baadaye Mshikamano ikauzwa ndio ikanunuliwa na Geita Gold. Nikaingia katika daraja la kwanza Geita Gold. Nimecheza kwa mafanikio mazuri kwa sababu nimecheza karibia mechi zote nimecheza. Na mechi ya mwisho ilikuwa ndo playoff ya kuipandisha Geita Gold katika Premier. Sikuweza kupandisha timu kwa sababu tulifungwa, nakumbuka goli ambalo siwezi kulisahau, alinifunga Salim Ayei, goli la kichwa. Nakumbuka nilitoa mpaka machozi kwa sababu niliahidiwa vitu vingi sana na wakurugenzi wakuu. Ni mechi ambayo siwezi kusahau katika maisha yangu pia, iliniuma sana ile mechi. Na baada ya pale JKT na Tanzania ndo ikaona kipaji changu, nikasajiliwa katika Premier League, nikaachana na Geita Gold.
Nimeingia JKT, haukuwa msimu mzuri pia kwangu kwa sababu timu ilishuka daraja. Nakumbuka nilikuwa mimi, kina Daniel Lyanga, Kevin Nashon. Haukuwa msimu mzuri kwangu. Geita Gold ikapanda timu katika msimu huo. Wakanirudisha tena katika timu ya Geita Gold. Kikosi changu kwa msimu uliopita, namba 1 Khomeiny Abubakar. Namba 2 Shomari Kapombe. Namba 3 Shabalala. 4 na 5 kwangu mimi Nyoso na Inonga. Namba 6 Kevin Nashon. Namba 7 Sako. Namba 8 Yusuf Kagoma. 9 na 10 kwangu mimi Daniel Lyanga, George Mpole. 11 Morrison.